Hamwezi jua what led to that decision. Ndio maana hata saa hii we need a lot of help, mostly wanaume. All of us need help.
Yeah, mental issues.
We are all sick. Wacha tuseme wanaume peke yake, we are all sick.
Sure. But there's this thing about men being sick that you have that superiority complex.
Yes.
You don't want to, you feel like someone is undermining you. Maybe you feel like you're not like below them.
I'll talk about my experience.
Money na.
I don't want to talk about another man's experience.
Okay.
Let me talk about my experience asking for help. With my nature, I'm not afraid of asking for help when I'm hurting. Nikiwa naumia, siwezi ogopa kuitisha help. Because if I don't ask for help from you guys, who else is to help me? I cannot just call the angels now talking about power and all that. They come and help me. They use people to lift you up.
Mhm.
That's one thing people don't understand. For God to help you, He will use people to lift you up from wherever you are, because we are meant to live together. We are one. So, Mungu ukisema God bring me something, ukikuwa na duka utajinunulia, someone else has to come and buy from your shop.
Yeah.
Ukiwa sema unafanya ni kazi ya kuuza maji, hiyo maji hutakunywa peke yako, inamaanisha you need to make some profit out of it.
Yeah.
Yeah. So I cherish people because people are money. Hapo ndo penye pesa iko, hapo ndo penye uzuri iko.
Juu ndo atakuja kusupport vitu unafanya.
Hapo ndo utakuja, yes.
Mm.
So you learn how to live with people.
Mhm.
And me, I can bond with anyone at any time. Any place when you working. Hata nipeleke Mathare bora hata nipiga. Ndabond utadhani mimi pia kichwa imeruka. Wallahi.
Mhm.
Si maybe si hivyo ndo Kasmuel aliambiwa, alisalimiwa kidogo akaambiwa na Jalango jana kwanza alimwambia amesalimiwa kidogo amekimbia hadi Morara amesalimiwa kidogo, alisema anataka kutake a break.
Yes. Yes. Yes.
Morara Kebaso anataka kutake break kidogo, alisalimiwa.
Yes. Yes. Yes.
Jalango anasema hii field imekuwa unasalimiwa kidogo unarudi, hapo ndo mwanzo.
Haya. Unajua you have to choose your battle. Ukiweza, ukisikia unawezana na politics, go for it. If ukisikia unawezana na politics, ingia, because ukijua unaenda kuingia kwa politics na unajua okay which position I'm going to take, then be ready for the repercussions.
Yeah.
You know which side you have to stand. So unajua that was a choice. Hiyo ni kitu, politics is a choice. Okay, leo naona wind inaenda wapi, acha nisimame hii side. Ilikuwa choice. He was ready to handle whatever was going to come. Unaona sasa Morara bado amerudi. He can handle what is coming.
Yeah.
We as Kenyans, we know what we want. That's why we can handle what is coming. We are all ready.
Mm.
Hakuna kitu ile inasema ati it's still cooking. The thing is ready, it's baked. The only thing inasema tunangoja hiyo kuka fungue hiyo na inuke.
Mm. Mm.
That's it. Kila mtu ana choosing yake. As for politics, hiyo ni choice.
Mm.
Spiritual belief ni choice.
Ochi, tutoka kidogo kwa hiyo mambo ya politics.
Yes.
Kuja kidogo turudi kidogo kwa love.
Yes.
Kuna hii mambo ya dating.
Yeah.
Juzi kidogo tumesikia mambo ya situationships.
Yes.
Pale watu wanakalishana juu ya maybe mtu maybe ana do, amekosa option.
Kosa option.
Yeah.
Na maybe huyo boy alikuwa anampenda kiukweli kweli, lakini anakuja pale wakiachana kidogo ilikuwa situationship au kunot.
Unasikia? Ilikuwa situationship. As unajua unaandikaga contract, unajua unataka ni nini. Unajua nikikaa na wewe hivi na unaona na kucheza utajua.
Yeah.
We usually convince ourselves that aki anichezi, but you will feel it, you will know it.
Yeah, true. You know it.
Your body, actually your body tells you first.
Mm.
Mwili yako itakwambia first. If you don't keep tabs on your body, hautajua. Mimi najua sasa maybe inaweza kuwa tamu, lakini later ikiniramba I'll say it
Mm. I knew.
It
happened.
Yeah.
happened. But maybe
It happened. I did not know it, but all along, unaweza ona, unajua, okay, we have come in a culture whereby I'm not saying my love life is perfect, but it is what I want it to be.
Mm-hmm.
Because unajua tunakaa chini na tunaulizana, daddy, ungependa kupendwaje?
Mm-hmm.
Mimi ungependa kupendwa hivi. Unapenda kudekezwaje? Mimi napenda kudekezwa hivi. Na ukilia, unalianga mpaka design gani? Naambia mimi kikuja na achilia kuachilia.
Do you think money is an important component of maybe a successful relationship?
Not really. It has to start with you.
Mm.
Because remember, at the end of the day, kama unakuja kwa relationship, then you are carrying someone else's life on your hands.
Mm.
Hiyo ni emotions. Na hiyo ni unajua ukienda kwa kitu kama hiyo unajua okay, so hii I'll be dealing with this whole person.
Mm.
Emotions, emotions, emotions are not something to play about.
yeah.
So ukijua kitu kama hiyo, then you have to be ready. If money is there, if you want money, go just tell the person, mimi niko hapa because you're rich, I can just love you ish.
But sasa si hawataenda mahali akisema
Si unajua watapatana, kuna wenye wanapenda mimi nitakupea tu do, wewe fanya kile unataka.
Mm. Yeah.
Unajua kuelewana ni mzuri, na ukikaa chini na uone, unajua mtu anataka pesa utajua.
Yeah. Mm.
Mtu anataka, unataka pesa tu, utajua.
Yeah, utajua.
Utajua. Na mtu amekuja genuinely pia utajua.
Mm.
Kwa sababu unajua you cannot fake it forever. Kuna wengine wanasema they're really good at faking. No, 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 no. Mtu atakaa chini utadhani mtu mwingine ni mjinga, but asha notice. Ataenda kae chini na mabeshi yake, sema unajua anafanya hivi A B C D. Nasikia lakini I just want to give him time. Those are the conversation we usually have.
Mm.
Alafu hiyo time unasema inakuramba because it yes, because you did not accept what is on the table.
Hiyo time yenye uexpect.
Mhm.
Unajua ni kama umepata mtu mrembo na unasema this is out of my league, lakini let me vumilia, something might happen.
But then about that, hiyo mambo ya sijui ligi na nini na nini.
Inakuramba. Yeah.
But then mbona why people are always considering that maybe tuseme kama ni looks. Ule ni mrembo sana for me.
Sasa
Alafu upate mwingine ako hivi, this one looks like this, anafaa kuona huyu, anafaa kuona huyu.
okay, so unajua sasa hiyo sasa inakujaga with self nini, kuna less self, inaitwaje, self what, inaitwaje, kujipenda hii.
What do you consider?
Mimi hiyo self love inafanya ukijipenda kidogo na au nani ligi kubwa.
Self love. Huh? Mm.
Mimi wacha nikwambie, sasa hii hata wife hapo hapa. Mimi singekuwa na wife. Mimi hata kina Huda angepita mbele yangu nikakatia aseme tu no, madadia wezani. Ndio naachana nayo because at the end of the day anaanza angalia sema, ah, hii kijana ina dola lakini ni mali safi.
Alijaribu.
Unajua ujuagi.
Yeah, yeah.
Ujuagi, unajua anaweza kuwa amekaa hiyo place ama unaweza pata mtu kama nani, tuseme kina nani?
Vera Sidika.
Kina Vera kuna vitu wanapenda hata wenye watu hawana do. Lakini najua venye sasa amesema, ah, mimi sasa hii pesa yangu ninadai. Haizi kuendea. Lakini unaweza pata kuna mmoja anavunjikia.
Mm.
Kila mtu anavunjikia na kitu.
Mm.
Na kunajua hata wewe unajua kuna chali ukiona saa hii unabubujikwa kwa roho. You're like, ah, exactly.
Nasema
Si ndio huyo chali, kwani ni nani? Yeah.
okay, yes. Uh-huh.
Akikuita tu, ah, baby, unasema ai.
Hey,
Mayo.
nothing else matters.
Na kuna mwingine akuita baby unasema sasa hii ngamia. Yeah. Unajua sasa unajua sasa ni kama mimi mtu akinitangamia, wife wangu atasema hiyo ni ngamia yangu, my friend.
True. Kweli. Eh, ala.
Ah, hiyo ni ngamia yangu. Mtu akiniita umbo anasema ah, my chihuahua.
Yeah.
Ana yani mimi ni chihuahua yake, mimi yani nambamba hivyo.
Eh, yeah.
Hivi ni rahisi kubali yenye uko nayo. Kwa hiyo story ati ligi, utafanya utakuwa na chances daily.
Mhm.
Au jamaa na breathe kama wewe.
Mm.
You know, there's one saying nilisikia Kinaija. Wanasema even the strongest man has to bend down to shit.
Oh. Tena.
Even the strongest man on earth has to bend down to shit.
Mhm.
Inakwambia nini? Maze tuko level moja.
Oh.
The only thing is that the status yenye tunajipeana ile tunaogopa vitu zenye ziko inevitable. Wacha nikuulize, ukikufa nikufe. Kwani mimi nitakuliwa na mchwa alafu utapapaswa na mcha?
Ah.
Hai, wewe utapewa nini ya gold, mimi nipewa silver.
Hapana.
Si casket ni ile ile.
Yeah.
Ama kuchomwa ni ile ile. At the end of the day mwili yetu ita break down. At the end of the day our bodies will have to break down.
Mm.
All of us.
Yeah.
So if you know that, then why do you fear love? There's nothing like leap. Just go for it, kill it. Ikikataa jitoe.
Mm. Mambo ni kujaribu.
Ai, hii dunia ni kujiamini.
Mm. Kujiamini.
Unajua the worst mtu anaweza kuambia ni ai, hapana, wewe si ligi yangu. Unasema ah, huyo naja nipenda. Inaweza kuwa niko na masikio ndogo kali yangu. Lakini kuna mtu akiona masikio yangu ndogo anasema jaji. Una get?
My type.
That's my type.
Uh-huh.
Kuna mtu akiona nimevaa majinsi hivi bambi, lakini nikitembea mbele ya wife pale anasema hello.
Hey. Hey, ni wangu.
Hiyo ni mali.
Hey.
Ndio hiyo sasa.
Uh-huh.
But mbona inafika ngapi hiyo point yenye this situationships zinafika where mlikuwa mnaitana vizuri, sijui zazi and wherever, sijui nini nini nini, but inafika ile point ya hiyo mambo yote 4 5 years, how does that turn from being a relationship of love to being a situationship?
Yeah. Yeah. So what did you want from that? What did you go?
Pale maybe like walikuwa in love, wale unaona.
Okay, hata najua when you mkianza the moment mimi kenye nimeanza kunotice kwa relationship, might be very very